Hello, karibu katika Life Wisdom Series na ninafurahi sana kwa sababu wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambaye unafuatilia na unapata matokeo na umekuwa ukinipa mrejesho namna ambavyo series hizi zimeendelea kukusaidia. Leo ningependa tukumbushane kuhusiana na umuhimu wa kuanza. Watu wengi sana wanatamani kufanya vitu, lakini changamoto imekuwa ni kuchukua hatua ya kwanza. Kwenye maisha hauwezi kushinda na kufanikiwa katika kitu ambacho hujawahi kuanza kukifanya. Watu wengi, moja ya kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo kikubwa sana ni kuchukua hatua ya kwanza. Na mara nyingi inaweza ikaonekana kama ni jambo la kawaida, lakini ukweli usiopingika ni kwamba si kawaida kutokuanza kitu ambacho umekusudia kukifanya. Wengi ni wazuri wa kuzungumza. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna vitu vingi sana ambavyo katika maisha yako umeshawahi kutamani kuvifanya, umeshawahi kutamani kuvikamilisha, umeshawahi kutamani kuwa mtu wa namna fulani. Lakini moja ya kitu ambacho kimekuwa ni cha hatari sana kwenye mafanikio ya watu wengi ni kushindwa kuanza. Na wengine wanashindwa kuanza kwa sababu ya tabia ya kugairisha mambo ambayo tunaita ni procrastination. Kwa mwanadamu wa kawaida, average human being, mara nyingi anashindwa kufanikiwa kwa sababu anashindwa kuanza kitu ambacho anapaswa kukifanya. Yeyote unayemuona ambaye wewe unatamani kuwa kama yeye, pengine katika biashara, katika kazi anayofanya, au katika uongozi alionao, au katika kipaji, michezo mbalimbali anayofanya. Moja ya kitu kikubwa sana utagundua ni kwamba kuna siku alianza. Sasa watu wanashindwa kuanza kwa sababu ya vitu mbalimbali, lakini kitu kimojawapo ni visingizio ambavyo wamevihalalisha. Na katika dunia ukitaka kuwa na kisingizio chochote utakipata. Ukitaka kusingizia chochote kwa nini ufanye jambo fulani, inawezekana kabisa ikawa ni kisingizio ambacho hata watu ukiongea wanakielewa. Watu wanatoa visingizio mbalimbali kwa nini wasifanye vitu. Hata wewe hapo ukiwa unanisikiliza, kuna vitu ambavyo ulisema utavifanya mwaka huu, na kumbuka sasa tunaelekea karibia, tunamaliza mwezi wa 5, tunaelekea mwezi wa 6. Nusu ya mwaka umefika, haujaanza kufanya. Kuna mtu hapo unanisikiliza, uliwe kusema kwamba mwaka huu utajitahidi kuanza kusoma tena, kuongeza elimu, lakini umeendelea kutoa visingizio kwamba unajua muda ni mdogo, unajua bado sijapata pesa, unajua majukumu yamekuwa ni mengi sana. Usichojua ni kwamba kadiri siku zinavyokwenda pia utashindwa kupata muda zaidi kwa sababu majukumu yataongezeka. Utashindwa pesa zako zitakuwa na matumizi makubwa zaidi kwa sababu majukumu pia yataongezeka. Kuna mtu anasikiza sasa hivi, uliwahi kuwa na mipango yako mwaka huu, ukasema unajua mwaka huu bwana nitaanza kufanya biashara. Lakini hadi sasa ninavyozungumza, unavyonisikiliza, hujafanya hiyo biashara. Ukiangalia ni kwa sababu kuna visingizio umevitoa ambavyo wewe ukivizungumza unavihalalisha na unaona ni sawa sawa. Kuna mwingine unanisikiliza sasa hivi, umewahi kutoa visingizio mbalimbali kuhusiana na kufanya mazoezi, kuhusiana na kuanza kutumia diet au kufanya diet kwenye maisha, kupunguza uzito pengine, au wakati mwingine tu kula kwa afya. Kuna vitu ambavyo umekuwa navyo na umevitoa visingizio. Kuna mtu ambaye unanisikiliza leo umesema kwamba ungeanza kuweka akiba mwaka huu, lakini bado hujaanza mpaka sasa hivi, na unatoa visingizio, unasema unajua kuna bili hapa, kuna bili hapa. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba visingizio katika maisha havijawahi kuisha, na kwa sababu havijawahi kuisha, hauwezi kwa namna yoyote ile ukasubiri visingizio viishe ndipo wewe uweze kufanya. Watu ambao wanatoa visingizio, wana excuse, ni watu ambao hawawezi kufanya mambo makubwa katika maisha. Kwa kuna watu ambao wameshindwa kuwa watu wakuu simply kwa sababu tu ya visingizio mbalimbali. Lakini kingine ambacho kimekwamisha watu wengi sana kwa nini wasiweze kufanikiwa au kufanya walichosema watafanya ni kwa sababu ya kujiona kwamba bado hawajitoshelezi. Watu wengi, hata mimi nikiongea nao, moja ya kitu utasikia wanasema unajua, bado nasubiri nipate kiwango fulani cha elimu. Yaani anaamini kwamba ili afanikiwe kwenye jambo fulani lazima aongeze kiwango kingine cha elimu. Sasa sio mbaya kupata kiwango kingine cha elimu, lakini ni mbaya kufikiri kwamba hauwezi kufanya chochote sasa hivi kwa sababu hauna elimu ya kiwango fulani. Kwa sababu unachotakiwa kukumbuka ni kwamba wako watu ambao wana elimu kama wewe au wengine wana elimu ndogo kama wewe, lakini wameshafanya hicho ambacho wewe unakiogopa kukifanya. Kwa kuna watu ambao wanajiona hawajitoshelezi pengine katika eneo la elimu. Kuna watu ambao mimi wengine nimekutana nao ambao wanaona Hawajitoshelezi kwenye eneo la akili. Yaani anaamini kwamba watu wengine wana akili zaidi kuliko yeye, wana maarifa zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo maana yake yeye hana uwezo wa kufanya kwa sababu pengine akili zake ni chache, na hii inasababisha ajione kama vile hatoshelezi. Wako wengine ambao wametumia visingizio vingine vya kawaida tu kama umri wao. Mtu anakuambia unajua mimi bana bado ni mdogo, unajua bana umri wangu haujakua. Anachoshindwa kuelewa, kuna watu ambao wana umri mdogo kama yeye na wengine ni wadogo zaidi kuliko yeye, lakini wamefanya mambo makubwa ambayo yamewaletea matokeo katika maisha. Kuna watu wanatumia hata jinsia zao. Unakuta mtu anasema unajua bana mimi labda mimi ni kwa sababu mimi mwanamke au ni kwa sababu mimi mwanaume ndio maana hili jambo limekuwa hivi. Lakini unachotakiwa kuelewa ni kwamba hata ukitoa kisingizio cha kutokujitosheleza namna gani, bado una nafasi ya kufanikiwa na kufanya unachokitaka. Wako watu ambao nimewasikia pia wanaona hawajitoshelezi kwa sababu ya umri wao. Kama hivyo anasema mimi mdogo, au mwingine anasema mimi ni mzee sana. Anasema mimi bana unajua nimeshakuwa mtu mzima sana. Lakini wanasahau kwamba katika huo utu uzima wanaosema bado kuna watu ambao wamefanikiwa katika maeneo mbalimbali. Wapo watu ambao wamefanikiwa kwenye biashara. Mwanzilishi wa KFC Colonel Sanders zaidi ya miaka 60 ndipo alipoanzisha biashara yake. Wako watu ambao wameingia katika siasa wakiwa watu wazima sana. Tunawaona hata leo hapa kina Joe Biden, rais wa Marekani ambaye ni mzee, anafikisha miaka 80 na kitu saizi. Kwa nini? Kwa sababu aliamini katika ndoto yake, aliamini katika kitu ambacho anaweza kukifanya. Na wewe pia ni kitu ambacho unatakiwa ukifahamu, ukijue kwamba hakuna muda katika maisha yako utajitosheleza. Kuna mwingine anaona kama vile hajitoshelezi katika rasilimali fedha. Anaona kama vile siku mshahara wangu ukiongezeka au siku kipato changu kiongezeka, basi nitafanya 1, 2, 3. Kwa ile imani tu ya kwamba hajajitosheleza, nini kinatokea? Anajikuta hawezi kufanya, hawezi kufanikiwa kwa kiwango ambacho alitakiwa kufanikiwa, na hawezi kuchukua hatua ya kwanza katika kitu ambacho angeweza kuchukua hatua ya kwanza. Na hii imesababisha watu wengi sana katika maisha washindwe kufanya vitu na kuanza kufanya vitu kwa mafanikio. Sasa nina ushauri wa namna unavyoweza kupambana na hii hali na kupigana nayo ili uweze kupata matokeo. Procrastination, kuhairisha mambo, kumesababisha watu wengi sana sana wasifike mbali katika maisha. Na moja ya kanuni ambayo nimewahi kuitumia na kuifundisha na ikasaidia watu wengi sana ni ile kanuni inayoitwa 2 minutes rule, kanuni ya dakika 2. Kanuni ya dakika 2 inatokana na concept mbili za muhimu. Ya kwanza ni ile ambayo inatokana na David Allen, ambayo yeye anasema kwamba kama kuna kitu unatakiwa kukifanya na unaweza kutumia dakika 2 kuweza kukimaliza, basi hakikisha unaweza kukifanya. Kwa maneno mengine, leo unapoamka asubuhi, unapoanza siku yako, kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako uvifanye. Inawezekana kuna email ulikuwa unatakiwa kutuma, inawezekana kuna simu ulikuwa unatakiwa kupiga mahali, inawezekana kuna kitu ulikuwa unatakiwa kukiuliza. Kama kitu hicho hakiwezi kukumalizia dakika 2, kinaweza kufanyika ndani ya dakika 2, usigairishe. Na ifanye hiyo kuwa ni tabia yako ya kila siku. Chochote ambacho unaamini kwamba ndani ya dakika 2 kinaweza kukamilika, usiseme nitafanya kesho. Hakikisha umekimaliza. Kama kuna message ya kumtumia mtu, mtumie. Kama kuna jambo dogo la kulifanya ndani ya dakika 2 unaweza kumaliza, limalize, ili usijiwekee mrundikano wa vitu ambavyo baadaye vitakugharimu kwa sababu umeshindwa kuvifanya kwa wakati. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuangalia upande wa dakika 2. Lakini upande mwingine wa kanuni ya dakika 2 inasema kwamba kama kuna kitu unataka kufanya na kinahitaji muda mwingi sana, lakini unaweza ukakianza na ukakifanya hata kwa dakika 2 tu, basi anza kukifanya. Sijui kama unaelewa tofauti ya ile ya kwanza na ya pili. Ile ya kwanza inashughulika na kitu ambacho ndani ya dakika 2 unaweza kukimaliza. Hii ya pili, concept ya pili inasema kwamba hicho kitu hata kama huwezi kukimaliza ndani ya dakika 2, swali linakuja hivi, je, unaweza kutenga hata dakika 2 ya kuanza kukifanya? Sasa hapa kinachotafutwa kwa Kiingereza ningesema kinaitwa brain trick, kwamba unatafuta namna ya kuudanganya ubongo wako. Yaani kwamba unasema kwamba, kwa mfano unasema mimi napenda kufanya mazoezi lakini muda sina. Sasa nakuuliza, unaweza ukapata hata dakika 2 za kufanya jogging kidogo, ukarukaruka tu, hata ukaruka kamba kwa dakika 2. Ukisema inawezekana, ambacho naamini pia ni kitu kinachowezekana kweli, basi nasema tumia dakika 2 tu basi, alafu ukimaliza dakika 2 endelea na kazi zako zingine. Unasema mimi napenda kuandika, na Unasema lakini niko busy. Nakuuliza, je, unaweza kuanza kuandika kwa dakika 2 tu? Tumia dakika 2 kuandika, alafu baadaye kwa sababu uko busy sana endelea na mambo yako mengine. Sasa kitakachofanyika ni nini? Kitakachofanyika ni kwamba hii inaitwa brain trick kama nilivyosema. Ubongo wako unapoanza kufanya kitu kwa muda, unakuja unanogewa, alafu utajikuta umeendelea kufanya zaidi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utaanza kujijengea tabia ya kufanya kwa sababu ya kuanza kufanya. Yaani ukitaka unielewe vizuri, angalia hata wewe kuna wakati ulishawahi kusema, labda ulichukua simu yako ukasema ngoja nimsikilize Joel hapa kidogo, labda nisikilize video moja alafu niendelee na kazi, au nisikilize video moja alafu niendelee na shughuli. Lakini unagundua kwamba ukusikiliza video moja, ukasikiliza ya kwanza, ulipomaliza ukaenda kusikiliza ya pili, ukaenda kusikiliza ya tatu. Ingawa wewe wakati unasema naanza kusikiliza, ulisema nitasikiliza video moja. Au kuna wakati mwingine unaweza ukaenda labda kwenye Instagram, kwenye mtandao wa kijamii ukasema sasa ngoja nisome kidogo niangalie, au kwenye WhatsApp ngoja nisome message mbili alafu nitaendelea kufanya vitu vingine. Lakini ghafla ukajikuta baada ya kutumia muda mfupi umetumia lisali moja, umetumia masaa mawili. Sasa ndio kanuni yeye inaitwa brain trick, kwamba ubongo wako unapoambia wewe nifanye kitu kwa muda mfupi, the moment ule muda utakapoanza kufanya, ubongo wako utatamani kuendelea kukifanya kile kitu, kwa sababu wakati ule utatengeneza hamu ya kufanya zaidi. Sasa kama vile vile ile hamu ambayo unakuwa nayo unapoangalia video moja kwenye YouTube, afu ukajikuta umetumia nusu saa na lisali moja au masaa mawili bila kutarajia. Vivyo hivyo katika maisha ya kawaida ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba okay, mimi sina muda wa kufanya hiki kitu kwa muda mrefu, sina muda wa kusoma kitabu bwana, niko busy. Mimi nasema hivi, unazo dakika 2 za kuanza kusoma kitabu? Kama unazo, tenga tu dakika 2. Utagundua kwamba ukianza kusoma zile dakika 2, ubongo wako utaendelea kukushawishi kuendelea kusoma zaidi, kama ambavyo ulikushawishi kuendelea kuangalia mtandao wa kijamii, ingawa ulisema utatumia muda mfupi. Hii ndio inaitwa brain trick na kanuni ya dakika the 2 minutes rule. Nacho kitabu changu kinaitwa Overcoming Procrastination, au kwa lugha ya Kiswahili pia nimeandika kinaitwa Kuishinda Tabia ya Kugairisha Mambo. Hichi kitabu unaweza ukakipata, kinapatikana pia kwa soft copy, lakini pia kwa hard copy. Kwa unaweza ukavipata kwa kutumia kwenye simu yako au ukanunua kama hard copy. Unaweza ukapiga simu namba 0762 31 21 17, 0762 31 21 17, utakipata na kitakusaidia. Ni kitabu ambacho kimewasaidia wengi kuvunja tabia ya kusema nitafanya kesho, nitafanya baadaye. Kina uwezo wa kukutengenezea namna ya wewe kufanya vitu vyako bila kuchelewa. Yaani unakuwa ni mtu wa maamuzi, unafanya, unaamua na kufanya. Na siku nyingine nitakufundisha sehemu mbili za ubongo wako, upande mbili za ubongo wako ambazo ziko kwenye vita siku zote, ambazo zinapambana, zinaona ule upande mwingine ambao mara nyingi unashinda, ndio unawafanya watu washindwe kufanya mambo wanayotaka. Lakini usisahau kwamba kuna semina kubwa ambayo itafanyika mwezi wa 7, tarehe 6 mwezi wa 7 itafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni pale, na tutakuwa na walimu mbalimbali watakaotufundisha, na mimi nitakuwepo pale mmoja wao. Lakini tutakuwa na walimu mbalimbali, tutakuwa na watu wa kwenye panel pia, kwa tutafundishana mambo ya biashara, tutafundishana mambo ya elimu ya fedha, kuna walimu watafundisha mambo ya kufanya biashara kwenye mtandao wa kijamii, kuna watu watafundisha mambo ya uwekezaji, na mambo mbalimbali ambayo unaweza pia na wewe ukawa mmoja wapo. Tumefanya tukio hili mwezi wa kwanza, tunafanyaga mara mbili kwa mwaka, na mara nyingi tiketi zinaisha mapema sana. Kwa jitahidi sana upate tiketi yako mapema, uweze kuhudhuria na itabadilisha maisha yako. Na utakuja pia utasikia watu kwa live examples, watu ambao wameweza kubadilisha maisha yao ndani ya mwaka mmoja walifanyaje, na tuna wengine ni wadogo kabisa, umri mdogo, wapo watu wazima zaidi, wapo walioajiriwa na wapo pia waliojiajiri, wapo waliotumia vipaji vyao, wapo waliotumia kazi zao. Kwa hiyo ni vizuri uje pia uweze kuwepo na kujifunza. Mimi nitafurahi kama utakuwa mmoja wa watu ambao watahudhuria. Unaweza kupata tiketi yako kupitia nambari 0749 741 923, 0749 741 923, na ukipiga hiyo namba ya simu au ukituma message watakusaidia na utapata tiketi yako mapema kabisa na kujihakikishia kwamba utakuwa mmoja wa watu ambao tutakuwa pamoja kujifunza. Hadi wakati mwingine tukutane kwenye Life Wisdom Series. Jina langu naitwa Joel Nanauka, and see you at the top.